Alright, bila shaka sasa navuta kadi yako, unajulikana kama Bernard Wafula, unasema zako ziende kwa John Wanyama, bila kumsahau hapa hivi jamaa anajulikana kama Man K, umemkumbuka hapa, bila kumsahau Gertrude Ayuma, unasema ya kwamba endelea kukamatia ndani ya Sasa Radio, maanake hapo ndio nyumbani kwenye kipindi cha salamu za sasa, ikiwa ni awamu ya kwanza tu. Kumbuka ni Sasa Express, msikilizaji wangu, po mambo ni moto, na nakwambia hapo ndio nyumbani ambapo tunaweka sawa vitu na tunakatika, tunakula ngoma kwa vijana wa jana, vijana wa juzi, hapa zilizopendwa, zilizovuma, na kuambia zote na kupakulia. Peter Mukabe the Head Boy ndani ya Sasa Radio kila Jumatatu hadi Ijumaa, hautanikosa kutoka saa 2 hadi saa 6 kamili. Situkule kitu bwana we.
Fanya watu kutengana mama. Oh, mwana mama oh. Oh, mwana mama.
Kose manake hapa ndio nyumbani mwa wazee. Wacha nikupakulie sahani upate uhondo kamili. Haha, wewe.
Le bonheur des uns fait le malheur des autres.
We've seen the foot traffic that happens in a police station. So considering that we are facing COVID-19, they need the water reservoirs, they need the water storage, and they actually need the sanitizers for the traffic that is walking in and for even them themselves to protect themselves.
What you have done to us today is an achievement to us as a police officer. The items that you brought us is going to make sure that we keep our environment at the police stations and the post clean. And this is a good achievement.
So today we're donating 12 tanks to 4 counties. As some others are going to be dropped later for the police stations that are really in need. We're also going to be giving soap dispensers and sanitizers to the police stations.
So we are very happy, and God bless you, the Lotto Foundation Group.
Thank you for your help. Together, we are changing lives.
Nyasi inasumbua huku.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai Mzima kama kigogo. Hii leo ni tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2021. Tunaomba radhi kwa habari hizi kuja kwa kuchelewa. Naitwa Nixon Ochieng, moja kwa moja hadi katika habari zetu za leo. Kwa kukumbusha swali la siku la leo tunauliza, je, kuna uwezekano baadhi ya vigogo wa NASA kuungana na chama cha UDA? Tuma maoni yako kwa katika mitandao yetu ya kijamii. Unaweza tupata at Facebook at TV Magharibi na hata katika YouTube ukitufuatilia pale. Na habari ambazo zinatufungulia ukurasa hii leo ni kwamba baadhi ya wahudumu katika sekta ya jua kali wanatarajiwa kupokezwa vyeti na serikali ya kitaifa chini ya mamlaka ya NITA. Serikali inalenga kuwashirikisha zaidi ya watu 90,000 katika mpango huo, hii ikiwa tu ni hatua ya kuboresha sekta ya jua kali.
But what NITA is doing that is different is looking at the competencies that have been acquired elsewhere and have not been certified. And in the driving of economy, those are the people that are very, very key.
Our emphasis is in the area of competencies and skills. We need to train people who can go outside there to be job creators and employ the rest and also serve our upcoming industries.
The government is cognizant of that fact, and that is why NITA is there to come, give you an examination, give you the right certificate, so that you can be able now to earn the rightful wage.
Itakuwa poa sana kupata hata certificate, hata kienda mahali pengine anapata kazi mzuri.
Na tunawaomba kabisa waweze kutupea hiyo certificate leo, isikuwe hata kesho.
Imetufurahisha sana kwa sababu kitambo walikuwa nasema lazima uende nini, uende utafute nini, na pengine hatuna hiyo uwezo.
Opportunity ikitokezea kwa shule ya kufundisha kazi ya mkono, ningefurahia hata nipate kazi ya kufundisha.
Na hapa tuko na skills ambapo tunaunda vitu mingi, ambapo mtu hana pesa ya kuenda hiyo college na nini.
Itakuwa waangalie labda wale watu bado vijana wanaweza kuwaajiri kwa makampuni.
Na tukiachana hayo, Wizara ya Maji, Usafi na Unyunyuziaji inanuia kunradi kuwekeza katika mfumo wa habari za kijiografia zitakazosaidia kuimarisha utoaji maji humu nchini kutoka asilimia 58 kwa sasa hadi asilimia 80 na kuboresha juhudi za kudumisha usafi kutoka asilimia 27 hadi asilimia 35 kufikia mwaka ujao. Katibu mkuu mwandamizi katika wizara hiyo Andrew Taimur amesema kuwa mfumo huo utarahisisha upatikanaji na wa takwimu na utumiaji wa usimamizi wa rasilimali za maji.
The two-day symposium is going to be very important for us because we'll be able to come up with a way forward, what will guide us as we move along in terms of using GIS and, of course, Earth observation to help us as we go along.
Tarajio letu ni kwamba tuwe na utaratibu ambao tutatumia kama serikali kukusanya habari juu ya maji continuously, yani kwa bila kusimama.
Tutumie hiyo masomo kuhakikisha ya kwamba tumeweza kupata maji, tumeweza kupatia mwananchi maji na tumeweza kutibu yale maji ambayo ametumia.
Naam, na tukiachana hayo, wabunge wameunga mkono mapendekezo ya kamati ya fedha na mipango ya kitaifa ya kufanya marekebisho vigezo vya ushuru kwa kile wanachokiita kama hatua ya kuwakwamua Wakenya kutoka katika hali ngumu ya maisha. Hatua hii ikichochewa na ushuru wa asilimia 16 unaotozwa bidhaa muhimu kama unga na mikate.
This tax could have affected majority of the hustlers of this country that we represent and we are not shying away from.
If you go to our streets everywhere, our small kiosks, what they are trading in the most is confectionery, sweets and so on. So, Honorable Chair, this amendment is meant to protect the local manufacturers, but impose further excise on the imported confectionery. If you want to eat imported chocolate, pay for it.
It is clear indication when you actually remove excise duty on locally produced confectionery and heighten what you tax or what you levy on imported confectionery, because indeed the local manufacturers are employers of thousands and thousands of Kenyans.
Particularly, Chair, I want to support the amendment to impose more duty on things like imported pasta, Honorable Chair. We are getting a lot of things that are luxurious foods, Honorable Chair, being imported in the country by people who can afford to buy those luxurious food commodities, Honorable Chair.
Naam, na tukiachana hayo, huenda Ann Kananu akaendelea kuhudumu kama gavana wa kaunti ya Nairobi. Hii ni baada ya jopo la majaji watatu wa mahakama ya juu kuamua kuwa kuapishwa kwake kulikuwa halali. Hata hivyo, upande wa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko, na ambaye pia ni mlalamishi, yalitaka mahakama kuwapa muda ili kuwasilisha rufaa kuhusu uamuzi huo.
Therefore find no merit in the claim that the impeachment of Sonko was engineered or instigated for any other reason other than those provided by Article 181 of the Constitution. The holder of such an office is expected to carry himself with dignity, humility, integrity, comportment and respect for others. Where a governor fails to meet those standards, his stay in office is no longer tenable.
It is our finding that the nomination, vetting, approval and swearing in of Hon Kananu as the Deputy Governor was constitutional and complied with the applicable laws. Consequently, we find that all the petitions challenging her ascendancy to the position of Deputy Governor are without merit and are hereby dismissed.
Naam, na tukiangazia masuala yanayofungamana na siasa ni kwamba baraza la wazee katika Mlima Kenya limewaonya wanasiasa dhidi ya kueneza uchochezi na mgawanyiko katika eneo la mlima huo. Aidha, wazee hao wameendelea kutoa wito kwa viongozi kueneza uwiano katika eneo la Mlima Kenya.
Karibia mambo ya uchaguzi, hatutakubali watu wetu wagawanywe na wanasiasa, kila mtu akijitafutia. Na furaha yetu tukiwa wazee ni vile tumesikia hata wanasiasa wetu wa Mlima Kenya wametangaza hiyo hiyo, wamesema hawatagawanywa na watakaa chini waongee na sauti moja. Na tukiwa wazee tukafurahi sana, tukaona kama watoto wetu wanatusikiza na wanatia maanani ile maneno tunasema.
Naam, na kinara wa ODM Raila Odinga na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na kinara wa ANC Musalia Mudavadi wamewataka viongozi kuungana ili kuhudumia taifa kikamilifu. Haya yanajiri huku duru zikiarifu kuwepo na mpango wa kuvunja mrengo wa NASA ili kuungana na chama cha UDA. Viongozi hao waliyasema haya katika hafla ya kumpa heshima za mwisho aliyekuwa mbunge wa Gem Jakoyo Midiwo.
Let us work together. Let us build bridges. Let us pull together.
What is important is for us to come together as the people of Kenya, and we put away our ethnic origins to bring Kenya first.
Ukisema 2022 we will support Kalonzo. Now we don't want your support. We are running on our own.
Sisi yetu ni kuunganisha watu, kulete amani, kulete uwiano na kuchunga mambo ya uongozi mwema.
Kwa hivyo hakuna administration ya Jubilee na hakuna administration ya UDA ama ya chama ingine.
Naam, na habari zingine ni kwamba viongozi mbalimbali wameendelea kutofautiana na agizo la Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC la kuwataka wagombea wote wa uchaguzi ujao kuwa na shahada. Haya yanajiri huku baadhi ya watetezi wa haki wakiwasilisha malalamishi mahakamani ili kupinga agizo hilo.
Aliongoza Kenya hii mwaka 24 alipata au degree. Hii ni ukora mingi ambao mnataka kutumia hesabu mingi kukula mali ya Wakenya. Ukora yenu. Hii masomo mingi ni ya ukora mingi katika Kenya, watu kuiba mali ya Wakenya na kuficha pesa ya wananchi isionekane. So kwa hivyo nataka niseme leo hii kwamba wale ambao wanapikia tomo mambo ya degree katika Kenya, hawa ndio wamemaliza Kenya hii. Kama Moi angekwako, hii wizi mingi imejaa Kenya. Bwana Moi aliongoza Kenya hapo kwako na wizi kama hii.
Wale wa professors ya wezi katika Kenya. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba muhimu mambo ya degrees, muhimu mambo haya, uongozi ni wisdom ambayo inatoka kwa Mungu. Kwa mambo haya mengi mnarukaruka, oh, hii ingine mtapika, mtajulikana baadaye. Tunataka watu wasome, wasome na wafanye haki, wakutanisha ile ya Mungu. Wacha kutishatisha watu na mambo ya hiyo. Wangapi wa matajiri katika Kenya? Ile mtu naitwa Njenga Karume. Ilikuwa ni charcoal pana. Ni tajiri namba ngapi katika Kenya? Kirubi alikuwa na masomo kiasi gani? Si mulipatia doctorate kama yangu. Mimi ni daktari saa hii tunapoongea. I was being rewarded as an honorary doctor kwa sababu ya mambo mazuri katika Kenya hii tunafanyia watu wetu. So hii mmevaa kuvaa kuvaa kuvaa, wananchi amefeel ama mnakaa naye tu ndio ujue na China. So watu nataka kusema ya kwamba wale wanapigania mambo haya, tujue ya kwamba tunapofanya kazi hii, kazi ambayo tumepewa na Mungu ni kuwaongoza watu wetu kuona ya kwamba watu wameishi kwa njia ya haki na wameishi kwa njia ya amani. Otherwise mambo mingi wachaneni. Mambo ya siasa tumemaliza siasa.
Naam, na tukiachana hayo ni kwamba huku uchaguzi wa taifa wa chama cha kutetea walimu nchini KNUT ukitarajiwa hapo kesho, katibu mkuu wa chama hicho Wilson Sossion anazidi kupata pingamizi huku akishutumiwa kufanya njama ya kutibua mkutano wa wapigaji kura utakaofanyika hapo kesho. Wanachama wa muungano huo wameiomba Wizara ya Ajira kuzingatia haki na usawa katika uendeshaji wa shughuli hiyo.
Wilson Sossion ameandika barua kisiri kwa minister wa afya na hiyo ministry ya afya kwamba mkutano wetu uweze kusimamishwa. Na tunataka kushukuru viongozi wetu kwa kusimama na kuandika barua nyingine ambayo sasa tunaambiwa imejibiwa na minister wa leba, na tunashukuru kwamba mkutano wetu utaendelea Jumamosi.
Kuchunga afya yetu, na kazi ya leba ndio hiyo inasema tufanye uchaguzi, na ndio wametupatia nafasi ya kufanya uchaguzi. Kwa hivyo tunataka kuhakikishia Wakenya uchaguzi utaendelea tarehe 26. Procrastinated for a long time. Tunataka kurudi kama chama, tuhudumie walimu, tuwatafutie CBA, tulete hata hii mambo ya SRC ambao walisema watasitisha CBA kwa miaka miwili. Bado tuna nafasi ya kujadili na serikali ili muda huo wa miaka miwili labda hata urudishwe chini ama ikose kuwa, lakini tukiwa na chama iliyo na nguvu.
Na habari ambazo zinatufikia kwa sasa ni kwamba katibu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu Wilson Sossion amejiuzulu. Ni habari ambazo zinatufikia kwa sasa na tutaweza kupata habari hizo kiutendeti hapo baadaye. Na tukielekea ama tukisalia katika masuala yanayohusiana na walimu na masomo, ni kama katibu mkuu wa chama cha walimu wa shule za msingi KUPPET tawi la Busia Moffat Okisai amewalaumu ama amelaumu baraza la mitihani la kitaifa la Kenya KNEC kwa kucheleweshwa ama kuchelewesha malipo kwa walimu waliosahihisha mitihani ya KCSE ya mwaka wa 2020.
Number of examiners, as we are talking, have been unable to meet their financial obligations. We are requesting that let the compensation of examiners be done before the week ends. If they are not going to be given that kind of motivation, we've already said that a number of examiners are going to shy away from this national exercise. We are requesting the new Chief Executive Officer of the Kenya National Examination Council, Dr. David Nyengenye, to borrow the best practices from IEBC. So it must be made lucrative and motivating to examiners.
Na Waswahili husema ya kwamba mgala muue na haki mupe. Tunatarajia ya kwamba walimu hao wataweza kupewa haki yao. Kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada ila kuwapongeza tu wale wote ambao wamefanikisha shughuli hii nzima.
Akiwemo Refa Mbakaya, Maslin Sikuku na Regan Wafula. Kila wakati Waswahili wanasema ya kwamba ajaye kwa hodi haondoki pasi kwa heri. Naitwa Nixon Ochieng na kutakia kila la heri, uwe na
What about habari njema kutoka NHIF? Sasa kuna bima safi kabisa inajulikana kama NHIF Super Cover. Umepata yako? Hii ni bima safi kabisa ambayo unaweza ipata kwa urahisi. Ni bima ya kuaminika na ni bima ambayo ni ya bei ya mwananchi kama wewe na mimi. Kitu unahitaji kufanya ni kwamba ukiwa tuna shilingi 500 kila mwezi unapata cover, bima ambayo itashughulikia wewe na familia yako. Kumbuka mambo ni rahisi, unaleta ID yako, passport photo yako, alafu kama uko na bibi ama uko na bwana unaleta ID yake, passport photo yake, kumbuka colored. Alafu ukiwa na watoto basi pia unaleta passport photo yao na birth certificate yao, hiyo colored, passport photos, alafu una fill hiyo form. Ukisha fill hiyo form unalipa shilingi 500 kila mwezi, na bila shaka uko na NHIF Super Cover yako. Unangoja nini? Mimi niko nayo, na wewe je?
NHIF, afya yetu, bima yetu ya kishua, sisi wa Kenya.